Unataka uende wapi?
Ah, nilikuwa naangalia tu au.
Eh? Unajua kaka, mimi nilivyokuja hapa nakuja kuongea na wewe mpaka kufikia hatima tukauziana hili shamba, ni lengo na dhumuni tumalizane moja kwa moja.
Eh. Sasa kuna mtu anamdai mwenzie sasa.
Sio kila masaa. Kaka, naomba usijisaulishe.
Eh.
Kumbuka kwamba hatujamaliziana mkataba wetu hapa, bado hatujamaliza.
Upi tena? Wewe umetoa hela, umekabidhiwa shamba.
Bado.
Kuna mtu yote kakwambia shamba lake hili? Au kuna mtu yote kaja kusema kaja kulima hapa?
Kaka. Kaka.
Wewe ndo unachelewa mwenye kulima.
Hapana.
Tatizo nini?
Hapana, tatizo sio kulima. Siwezi nikalima kitu ambacho bado sijamalizana.
Eh.
Inabidi unimalizie zile hati zangu, hati miliki za hili shamba. Siwezi nikalima tu.
Wewe hebu nisikilize kwanza bwana. Hivi vitu vyenu vya mjini mjini msitake kutaka kutuchanganya sisi bwana, sawa?
Hapana kaka.
Kwa sababu mjumbe alikuwepo hakuwepo?
Hapana. Mjumbe alikuwepo?
Aya, mashahidi wa upande wako si walikuwepo?
Hapana. Kumaliziana vitu hata kama.
Mashahidi wa upande wako si walikuwepo? Mashahidi wa upande wangu si walikuwepo?
Sawa.
Afisa mtendaji si alikuwepo?
Sawa.
Na sahihi zimewekwa. Sasa kumbe tunasumbuana nini sasa?
Aha.
Eh?
Subiri. Siwezi nikafanya kitu bila hati miliki.
Ah, sasa wewe si ushalipa hela?
Ukija kunigeuka hata kama vitu kimdomo mdomo.
Serikali si ipo pale? Bana wewe sikiliza bana, mimi usitake kunichanganya bwana. Shamba lako ushapewa au mimi nitawaambia watu sasa waje kuweka miogo bwana.
Kaka, nisikilize.
Hey, hey. Mimi nina akili mbovu kweli.
Leo nimekuja mimi kuongea na wewe kiustaarabu.
Ah, ndio maana nakwambia mimi nina akili mbovu kwa sababu gani? Watu wewe shamba umekabidhiwa tayari, mashahidi wewe unao. Mimi mashahidi niliwaleta mimi.
Nataka hati miliki. Nataka hati miliki kakangu.
Ah. Inatoka wapi huku kijijini? Inatoka wapi? Mbona kwa dada uelewi wewe? Mambo ya kishenzi hapa bwana wewe.
Nisikilize. Leo nimekuja kuongea na wewe vizuri, nataka hati miliki ya hili shamba.
Ah.
Hutaki kunipa.
Sasa hiyo vizuri vizuri vipi kwa sababu gani?
Sasa
Bora hebu nisikize dadangu, bora kwamba watu wangesemaje hili shamba limevamiwa. Shamba hili lina wenyewe. Shamba hili watu la kwao. Wewe umemsikia nani anasema shamba la kwake?
kaka, sitaongea tena.
Ah.
Ila nitakapoondoka hapa nikirudi narudi na sheria.
Usitishe.
Nikirudi hapa narudi na sheria. Mguu wako, mguu wangu kituoni.
Sawa, sheria kila mtu anayo. Mimi mwenyewe Mtanzania.
Kituoni utaenda kujibu mashtaka ya kuniuzia shamba bila ya hati miliki. Alafu kingine tena mimi sitaongea na wewe. Ila hati yangu mimi nitaikuta wapi? Mahakamani.
Sikiliza, sikiza dada, sikiza dada. Vitu vingine tunaongea.
Sina haja ya kuongea na wewe.
Ah, yaani umesikia, sikiliza. Vitu vingine tunaongea kama binadamu. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, ndio maana nakwambiaje hili shamba la kwako, sawa?
Sina haja ya kuongea na wewe.
Yaani ni vitu ambavyo lazima watu wakae waandike makaratasi. Sasa mambo ya polisi tena, mahakamani tena, yani sababu kule unaambiwa kule ukienda kule kwenda bure, kutoka na hela.
Ah, kumbe unalijua hilo eh? Si ndio?
Ah, ndio maana nasemaje?
Ila sasa yote kwa yote. Kama nitapata hati, sitafika huko. Ila kama sitopata hati ya hili hati miliki hapa, basi baba, kesho kituoni unahitajika.
Ah, yani mpaka Jumamosi itakuwa iko tayari.
Ah, hakuna mjanja mbele ya sheria.